Hali ya siasa katika jimbo letu la Mtama juu ya uchaguzi wa serikali za mitaa wa 2024. Tukija kwenye zoezi la uchukuaji wa fomu, tunashukuru maeneo yote ambayo tulisimamisha wagombea wetu walikwenda kuchukua fomu za kugombea nafasi mbalimbali za uongozi, lakini tukachukua fomu na baadaye tukaenda kuzirudisha zile fomu kwa wasimamizi wa uchaguzi ngazi za vijiji. Hatua iliyokufuata ya uteuzi, swala hili la uteuzi, kuna vitu ambavyo vilikwenda sawasawa na kuna vitu ambavyo havikwenda sawasawa, lakini sisi kama chama tulijitahidi kupambana nalo hilo. Tuliwekewa pingamizi 45 na watu wa Chama cha Mapinduzi, walituwekea mapingamizi 45 kuwapinga watu wetu ambao walikuwa wameteuliwa kuwa wagombea, lakini kati ya pingamizi 45 tulishinda pingamizi 41 na wao wakaweza kutengua katika mapingamizi yao manne. Kwa hiyo hili mojawapo, na washukuru hata wasimamizi ambao walikuwa wanasimamia hizi pingamizi waliweza kutenda haki kwa yale ambayo sisi tuliwaambia kama hayo walituletea pingamizi hayako sawasawa, na walituelewa, wakafikia hatua wakawaondoa wale ambao mapingamizi yao yalikuwa hayako sawasawa. Kati ya pingamizi nne ambazo wao walituondoa moja kwa moja ni moja ya kijiji cha Makonde kwa mgombea wetu kukosa tu nafasi ile ya kujaza sehemu ya udhamini wa chama cha siasa, lakini nafasi nyingine ambayo walituondoa Londo Mnala, mwenyekiti wa kijiji alikosea kwenye majina pale kwenye ile fomu. Kuna sehemu kuna majina matatu, jina la ukoo, jina la kati na jina la mwanzo. Yeye aliandika majina ya vijiji vitatu katika kata yake. Kwa hiyo pale napo ikawa wamelikamatia lile swala, kwa kuwa maamuzi yalishatolewa na msimamizi wa uchaguzi ngazi ya kijiji. Baada ya sisi kuletewa ile swala tukashindwa tena kulishughulikia, tukakubaliana na mapungufu hayo, kwa sababu tayari walisema kwenye fomu ukikosea inakuwa changamoto. Lakini tulimuomba msimamizi wa uchaguzi wa halmashauri ambaye ndio mkurugenzi wa halmashauri ya Mtama aweze kutusaidia, kwa sababu wamesema tunakwenda kwenye uchaguzi uliokuwa huru na haki na mtu akashindwa kwenye sanduku la kura. Tulikuwa tunaomba kwamba kama upo uwezekano kwa makosa madogo madogo kama yale, basi kama kungelikuwa kuna uwezekano angejitahidi kusema tu kwamba wale watu wengine wote angewarudisha. Na msimamizi wa halmashauri au wasimamizi wa uchaguzi ngazi ya kata wanafanya kwa utashi wao wao kama wao kuleta vitu ambavyo haviko kisheria wakailazimisha iwe sheria. Kwa mfano, kuna kijiji kimoja cha Mpembe pale kulikuwa na tofauti juzi wakati wanakutana kupatanisha ratiba za kampeni, ikalazimika sasa msimamizi apange yeye kwamba mimi ninapanga wewe utakaa hapo, wewe ndio kakae kule. Ni vitu ambavyo haviwezekani. Ishu ya kampeni kama vitongoji viwili tofauti, kila mtu alivyoandika kwamba mimi nitafanyia sehemu fulani, basi msimamizi anatakiwa awe huru kuwaachia wale, kwa sababu ndio makubaliano yao. Kwa hiyo ilikuwa tunawaasa wasimamizi wa vijiji na wao vile vile wanatakiwa waangalie nini cha kukifanya ili wasije kutuletea tofauti huku tunakoelekea. Sisi tunahitaji uchaguzi uliokuwa huru na haki, na sisi tunahitaji uchaguzi huu uwe huru na haki. Atakayekosa ajue kabisa kama kweli nimekosa kwa haki, na atakayepata ajue kabisa amepata kwa haki. Tunatakiwa sasa twende tukaisikilizie haki na kufanya kazi ili watu wachague viongozi wanaowataka. Unapomchukua kiongozi ambaye hatakiwi na jamii, hata akipata kuwa kiongozi kwenye serikali, bado kunakuwa na changamoto za kutokuwa na uungwaji mkono. Kwa hiyo hili nilikuwa napenda kulikazia nalo ili lionyeshe tu kwamba kwa jinsi gani inatakiwa iwe kwenye swala mzima hili la kiuchaguzi.
Uchaguzi tunaokwenda nao tunataka uwe uchaguzi wa haki na uhuru mkubwa. Haki na uhuru mkubwa. Haki na uhuru ndio itakayofanya uchaguzi huu kweli uendelee kuwa wa amani na utulivu. Pasipokuwa na haki na uhuru, utulivu hauwezi kupatikana ndani ya kura za serikali za mitaa, kwa sababu vijana tunajaribu kuwaambia waache miemko, lakini naomba sana, na ili kama ingekuwa inafika taifa, nitaka nimwambie Mheshimiwa Mchengerwa, si vibaya mkarudisha majina yale yote mliyoyaingua, kwa sababu ukweli hakuna sababu ya kuwaingua watu, alafu wanayeinguliwa sana. Tulikuwa tunapitia taarifa Katika watu walioinguliwa 55% ni wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Sisi akina mama tunaomba uchaguzi ulio huru na haki kwenye uchaguzi huu, kwamba hatayepita hachaguliwe, ndio aliyepita kwa haki ndani ya uchaguzi huu.
Mimi ninachozungumzia kikubwa, tunachotakiwa amani ipatikane katika vyama vyote viwili katika uchaguzi huu tunaokwenda nao. Ikiwezekana tuwe katika ukweli na uwazi ambao siku zote tunakuwa tunauzungumzia. Mimi sina zaidi ya hayo. Kikubwa ninachosisitiza kama mzee wa jimbo hili la Mtama, amani ndio tutakuwa msingi wa maendeleo yetu.
Katika kwenda kuchukua fomu hakukuwa na changamoto yoyote. Fomu zimeandaliwa, tumekwenda kuchukua.
Toka tumeanza taarifa zetu ni nzuri tu na majina yetu naona yamerudi, ila ninachoomba amani na utulivu upatikane. Nachoomba amani na utulivu upatikane.
Subscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila kinachotokea muda wowote hapa hapa Mashujaa TV.